Malengo yetu pamoja na kuwa viongozi imara ndani ya chama na serikali kwa ujumla. CCM oye! Wito wangu kwa wazazi, naomba kuwapa watoto ushirikiano katika kutimiza ndoto zao. Pia nawaomba wazazi kuhimiza watoto wa kike na wa kiume kusoma kwa bidii. Pia msikubali tujihusishe na ndoa za utotoni dhidi ya watoto wa kike. Pia niiombe jamii inayotuzunguka kuvipinga na kuviibua vitendo vya ukatili majumbani na mitaani kwetu. Kataa ukatili, wewe ni shujaa. CCM oye! Chipukizi, viva vijana, viva! Chipukizi wa leo, watoto wa Mama Samia.
Chipukizi wa CCM ni moja kati ya nguzo imara iliyojengwa na wana CCM wenyewe kuhakikisha tunatengeneza viongozi wa akiba wanaoweza kuja kushika madaraka ya nchi hii kwa siku za usoni. Hapa tumekubaliana na tumesema kwamba Ikra chipukizi wa CCM, taifa bora la kesho. Manake huyu tunamuandaa kuja kuwa kiongozi wa taifa la kesho. Lakini humu wote tulioko hapa viongozi wa chipukizi ambao wanafunzi hawa ambao sisi pia tulikuwa wanafunzi, lakini leo tunaweza kuweza kidogo tunasogelea sogelea nafasi za uongozi kwenye taifa hili. Nikuombe mwalimu mkuu wa shule hii ya Pendo, hapa kwenye mkusanyiko wa wengi, Waswahili wanasema kuna mengi. Sisi tusingeweza kuona uwezo wa hawa vijana kama usingeanza na msingi wako hapa shule. Kwa hiyo nikupongeze sana, niwapongeze wazazi kwa kuweza kuamini kipaji cha watoto kuweza kuwaingiza kwenye siasa na wanashikamana nao. Sisi wengine ukiingia kwenye siasa tuna zile scenario wazazi wetu wanatuambia wanasiasa ni wachawi kwelikweli. Kwa hiyo mimi sitaki uingie kwenye siasa kwa sababu huko wanalogana sana. Mimi nimekuwa mmoja wa wahanga wa kukatazwa kuingia kwenye siasa tangu nikiwa kidato cha sita. Nilipoanza kujiunga na Chama cha Mapinduzi nikakatazwa kwelikweli na wazazi. Kwa hiyo wakati mwingine wanaunga jitihada hizi tukiwa huko. Kwa hiyo nafurahi kuona mama, baba pamoja wote wanashikamana kuweza kuhakikisha mtoto anafika hatua. Mpigieni makofi baba na mama kwa hii amani sana. Lakini pia ule msukumo alionao binti huyu, mimi nakaa naye kwenye vikao vya kamati ya uendeshaji, ni bingwa kweli kweli.
Makofi kwake.
Si mwingi wa kusema, yeye kazi yake kubwa ni kutenda yale ambayo yanatakiwa kusemwa, sio kusema. Na uongozi wa namna hii unakutana nao watu wachache. Lakini pia niweze kumuomba kwa wakati huu tutakaokuwa naye hapa tuweze kuhakikisha kwamba tunazalisha chipukizi wengi, na hii ni rai yangu kwangu kwa makatibu wa uhamasishaji na chipukizi wa kata zote, waende wakafanye kinachofanywa na mwenyekiti wa chipukizi wilaya Ilemela, na wenyewe wana chipukizi wao kwenye makata, waandae ziara, tutakuja tuzalishe chipukizi wengi, chama kiwe na mtaji mkubwa wa kutosha. Na ndio maana chama hiki bado kipo sana, na kuota kutoka madarakani watasubiri sana. Andaa hawa kesho wanakuja kukamata nafasi zetu, kwa sababu UVCCM tunao umri miaka 35 unang'oka. Kwa hao wakifikisha miaka 18 wanaenda kujiunga na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Miaka 25 ni chuma kweli kweli.
Niwashukuru sana viongozi kutoka Chipukizi wilaya ya Ilemela kwa kuwaona na kuwapendeza kwamba Ikra ambaye sasa ametokea kwenye kata yangu ya Ibungilo, mkaona anaweza, anafaa, anastahili kabisa kuwa mwenyekiti wa Chipukizi wilaya hii ya Ilemela. Niwapongeze sana wajumbe. Lakini ninachoenda kusema ni kwamba niko tayari kushirikiana na Chipukizi kwa aina yote ile ya ushauri, ya msaada, ya maelezo, ya ushauri, yani kila aina yote ile mtakapokuwa mmenihitaji mimi kusaidia popote pale.
Tanzania nitakulinda mpaka kufa, na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na hapa naahidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.